Shirika lisilo la kiserikali linaloshughulisha na malezi na makuzi ya watoto lililoko wilayani Biharamulo mkoani Kagera kupitia mpango wa malezi na makuzi kwa watoto wametoa taarifa ya upimaji wa matokeo ya jamii juu ya uelewa wa jamii katika malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya watoto, na kwamba bado kuna uelewa hasi wa baadhi ya wazazi na walezi katika kutimiza wajibu wao kwa watoto wao. Akiwasilisha taarifa ya ufuatiliaji na uwajibikaji wa jamii kwa kata tatu zilizofanyiwa utafiti ikiwa ni pamoja na kata ya Biharamulo mjini, Ruziba na Bisibo, kwa lengo la kubaini upatikanaji wa haki za msingi za watoto katika nyanja ya malezi na makuzi yao, kwenye kikao cha wadau wa watoto kilichofanyika katika ofisi ya mganga mkuu wa wilaya ya Biharamulo. Wadau walioshiriki katika mpango wa ufuatiliaji wa afua tano za malezi na makuzi ya watoto ni pamoja na mashirika binafsi, idara ya elimu division ya elimu ya awali na msingi, idara ya afya, jeshi la polisi kitengo cha dawati la jinsia, pamoja na vyombo vya habari vilivyoko katika wilaya ya Biharamulo. Miongoni mwa afua zilizofuatiliwa ni pamoja na malezi na makuzi ya watoto, huduma ya chakula shuleni kwa watoto, huku wadau hao wakibainisha kuwepo kwa vitendo vya ukatili kwa watoto, hasa baadhi ya wazazi na walezi kutoona umuhimu wa kutoa chakula kwa watoto wao waliopo mashuleni. Mganga mkuu wa wilaya ya Biharamulo Dr. Humphrey Masuki akifungua kikao hicho amesema halmashauri kupitia idara ya afya itatoa ushirikiano wa 100% katika utekelezaji wa mpango huo.
Kwa hiyo leo hii tunakwenda kupitia taarifa hii ya kuangalia sasa vile viashiria ambavyo tukubaliana, zile indicators ambazo tukubaliana ambazo ziko kwenye mpango jumuishi, kama namna ambavyo zilitekelezwa kwa usahihi kuanzia mwaka 2021 lakini inaishia 2026. Kwa hiyo tuko mwishoni kabisa sasa hivi. Mtaona almost tuna miaka karibu mitano sasa na kidogo. Kwa hiyo tutapata picha sasa ni wapi tunafanyaje, tunaelekea. Ili tunapoenda kuanza huu mpango wa pili, zile kasoro ambazo tutaziona kwenye huu mpango wa kwanza ambazo leo hii tutaonyeshwa hapa kwa pamoja, tutazipitia, tutaweza kwenda kufanya marekebisho, kujisahihisha sisi wenyewe ili wakati wa utekelezaji wa mpango wa pili tuweze kufanya vizuri vizuri zaidi. Nimemsikia sana alipokuwa anazungumza mdau Boseda namna ambavyo alivyoona, alipotembelea kwenye vituo vyetu, kwenye maeneo yetu, lakini pia akafanya ulinganifu na maeneo mengine. Inaonekana tunafanya vizuri, nawapongeze sana. Nawapongeze sana, tunafanya vizuri. Sasa niwahakikishie wenzetu Boseda kwa zile gap ambazo zitakuwa zimeonekana, tutakwenda kuzifanyia kazi kwa 100% ili tuweze kuwa na taifa salama, tuweze kuwa na watoto ambao ni salama, wana makuzi ambao ni bora na yenye mfano, na lengo tuwe kuweze kuwa na kizazi kijacho, taifa la kesho ambalo litakuwa ni taifa ambalo ni kamilifu. Mtoto aliyetendea ukatili leo usitegemee atakuja kuwa mtoto bora mwishoni, si ndio? Mtoto akitendea ukatili leo naye akifika ukubwani pia atafanyaje? Atatenda ukatili. Unaona nafikiri mtoto aliyebakwa sasa hivi, mtoto amekumbwa na changamoto ya ubakaji, atakapokuwa mkubwa atanani kweli? Mtoto ambaye hapelekwi kliniki akidumaa, atakuja kumzaa mtoto ambaye ni salama? Kwa hiyo ndio maana tunasema early childhood, yani yale malezi ya awali mtoto anapokuwa mdogo ni muhimu sana, ambao kila mmoja wetu, kila mdau ni lazima kwa kuwekeza muda, awekeze akili yake kwenye kuhakikisha kwamba nini, tunawanusuru hawa watoto.
Meneja wa mradi wa shirika la Boseda lililoko wilayani Biharamulo Bwana Boniface Mlangira amesema ufuatiliaji na utekelezaji wa mpango huo ulianza mwaka 2021 na unatarajia kukamilika mwaka 2026, na kuwataka jamii kutoa ushirikiano ili watoto waweze kupata haki yao ya malezi na makuzi bora.
Majina naitwa Boniface Mlangira. Nafanya kazi na shirika la Boseda Biharamulo, na sisi ndio tumepewa dhamana ya kufanya ufuatiliaji wa uwajibikaji wa ngazi ya jamii katika mpango wa malezi na makuzi ya mtoto, awali ya mtoto, kwa kifupi inaitwa PGT MAM kitaifa. Mpango huu ulianza mwaka 2021 na unaenda kutamatika mwaka 2026. Hivyo sasa hivi ndio muda wa kufanya upimaji. Mpaka sasa hivi jamii imeshapata uelewa kiasi gani kuhusiana na haya mabadiliko makubwa ya malezi na makuzi ya mtoto. Hivyo kupitia mpango ule umeainisha afua tano za mtoto ambazo katika hizo afua hizo zinawaleta wadau pamoja, wadau wa lishe, wadau wa elimu, wadau wa afya, wadau wa ulinzi na usalama, kwa maana ya ulinzi na usalama wa mtoto. Hivyo unajikuta Kila mdau ana nafasi ya kufanya katika eneo la kwenye jamii, kuanzia wazazi, familia, viongozi wa dini, wawekezaji, walimu. Kila mmoja ana nafasi yake ya kufanya kitu kwenye mpango wa malezi na makuzi ya mtoto. Kwa leo hii sisi tulikuwa tuko hapa kwenye halmashauri ya Biharamulo tukiwa tumeleta matokeo ya utafiti tuliofanya katika kata tatu za wilaya ya Biharamulo ili kuwaleta wadau pamoja kuona matokeo tulionayo tuliyoyapata kule, kwa maana ya kuwa idara na watu wa dawati la polisi, na kutengeneza mpango mkakati wa pamoja wa kuondoka hapa tulipo kutokana na mambo tuliyokuta kule kwenye jamii, ambao baada ya matokeo haya tutakuja kutengeneza ripoti ya pamoja, na hiyo ripoti ndio tutaenda kuishare na wadau wengine katika level ya kitaifa, kwa maana ya wapanga maamuzi kupitia ufadhili wa Haki Elimu ambao ndio mdau mkuu wa mpango huu akishirikiana na TECDEN, ambao hawa wameandaa mdahalo wa pamoja kati yetu sisi kwa maana ya civic actors pamoja na wabunge. Tunakutana nao na kuwaambia changamoto zilizoko katika level ya halmashauri, ambao katika utekelezaji wao walikuwa na mkakati wa kufikia katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo sisi tumekuja kuibua changamoto zilizopo katika level ya wilaya, kata na kijiji. Na kama ulivyoona wadau wanachokisema, kuna changamoto mbalimbali ambazo zinaibua ukwamishaji wa swala zima la mpango wa malezi na makuzi ya mtoto usifanyaje, usifanikiwe. Wadau wa habari pia na nyie mlikuwemo na mlijaza dodoso letu tuliwafikia ofisini. Kwa unajikuta nyie kama kwa nafasi ya wanahabari, yale yanayotokea kwenye jamii yanafikishwaje, lazima mpango umewataja. Nadhani mmeona wakati tunafanya mrejesho na tumegundua kwamba kumbe hata nyie level ya ushirikishwaji pia haikufanyaje, haikuwafikia. Kwa hiyo unajikuta sasa wakati tunapotengeneza tunaenda kupanga mkakati wa pili, phase 2 ya hii PGMT MAM, tutaweka hizo afua zote kwa maana ya wadau walioonekana walikuwa wameachwa, tunaenda kuhakikisha wanaingizwa maoni yao na ili kuboresha ufanisi mzuri wa mpango wa malezi na makuzi ya awali ya mtoto.
Nikiripotia Ngara TV kutoka wilayani Biharamulo mkoani Kagera, mimi ni William Mpanju.